Mpenja TV tunaizungumza michezo na ndio jadi yetu. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, nikiwa sambamba na Wilvin Trains tunakuletea zile za kimichezo zilizotukuka, na hapa nipo Upanga, barabara ya Al Hassan Mwinyi. Pembezoni mwa barabara hii nakutana na bango la wananchi ambalo linasoma 5G kwa maana ya 5-1. Baada ya kutamatika Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa, dabi ya Kariakoo, ikafuata Super Day makao makuu ya klabu Jangwani, na hii leo mapema katika eneo hili la Upanga, barabara la Hassan Mwinyi, pembezoni kwangu, mkono wangu wa kushoto lipo bango ambalo linasomeka 5-1. Hii ikimaanisha kwamba Young Africans wanaadhimisha kile ambacho kilitokea siku ya Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni kama mpya na hii ni zaidi, kwa sababu pengine haijawahi kutokea timu ya mpira wa miguu kutoka hapa Tanzania kufikia kuweka mambo kama haya. Imeishia uwanjani, haijaisha pale, inakuja mpaka baada ya dakika 90. Young Africans katika hizi billboard wanabandika kile ambacho kinasomeka 5-1, kwa maana kumbukumbu wanataka ibaki vizazi na vizazi. Young Africans wameanza hivyo, na hapa nipo nitazungumza na wadau ambao wanapita barabarani hapa, waniambie wameliona bango, wana nini cha kuzungumza wao, kama wameumizwa kwa maana ya Simba Sports Club wana nini cha kuzungumza, na wao kama ndio wameumiza kwa maana ya Young Africans wana nini cha kuzungumza baada ya kuliona bango hili ambalo linasomeka 5-1. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Ajad Aziza Ali Shentembo. Niko na Wilvin Trace na Mpenja TV. Tumefika hapa eneo la tukio ambapo bango hili ndio ambapo limebandikwa na kuwekwa hapa. Tutakuonyesha matukio yote muhimu ambayo yanaendelea katika eneo hili la barabara ya Hassan Mwinyi, eneo la Upanga. Tunapewa nguvu kubwa na Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Salia nasi, mengi mazuri utayapata hapa kupitia Mpenja TV. Mambo vipi?
Shwari, niambie.
Upo vizuri?
Ah, fresh.
Katika pita pita zako bana, unakutana na mnara wa 5G. Niambie jina lako alafu niambie wewe ni timu gani?
Ah, bibi bwana Ramadhani Magwero Mnutu Msimbazi.
Ah, wewe Msimbazi. Kwa hiyo bana umekutana na bango ambalo linakuhusu wewe, mabao matano. Kwanza umejisikiaje? Unakutana na bango mapema?
Mimi kama hivyo naona vitu vya ajabu kwa sababu mpaka mabango yanawekwa. Simba kasha kufunga Yanga goli 5, kasha kufunga Yanga 4-1, kasha kufunga Yanga 2. Lakini Simba kuweka mabango sasa naona kama mambo yale sielewi la kuweje wao kufunga 5 imekuwa yani kama jambo imekuwa sherehe mpaka mabango za mtaani.
Yaani kama imekuwa sherehe.
Yaani ni vitu vya ajabu kwa kweli. Hata mimi
Imekutouch kwa namna fulani.
soko nitache, yani nimeona najiuliza kulikoni, yani naona kama vitu yani kama watu wageni, umeona? Kwa sababu wao sio kama hawajawahi kufungwa. Wenzao washakuwafunga kila hajaweka bango kama walivyokaa.
Kama hivi.
Lakini sasa kufunga wao 5 imekuwa kama jambo yani sielewi si jambo gani, kama si kitu gani ambacho kina, yani umeona kama jambo si kitu gani, si nisemeje. Mpaka mabango mtaani nini nini nini.
Lakini kama imekuuma hivi.
Hajaniuma, naona kama ushamba fulani.
Kama ushamba hivi.
Kwa sababu kama Simba akasha kumfunga Yanga. Umeona? Alafu hizi kumbuka ni timu kubwa. Umeelewa? Na siku zote unaambiwa Simba na Yanga. Unapomona katika magoli yao yazidi sana 2-1 sare. Ukiona magoli mengi, jua kabisa hiyo timu imefungwa magoli mengi kuna tatizo. Kama nakumbuka Yanga kasha kufungwa. Umeona 5, vuguvugu lake wakafukuza kocha, wakafukuza uongozi na kila kitu. Akaja akapigwa tena 4, vuguvugu lake nadhani ulilisikia. Kwa hiyo ukiona Simba kapigwa bao 5, ujue kuna tatizo napo vile vile. Hizi ni timu kubwa. Na ndo kama unavyosikia.
Kwa bana ole ni ole, wewe bana umeshangaa hata haijakuumiza.
Haijaniumiza, ila nimeona kama inakuweje mpaka mabango nini ugeni. Mpira kitu cha kawaida. Mbona bwana? Ufungwe 5, ufungwe ngapi ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida.
Lakini unajua hizi ni timu kubwa. Unajua hapa kufungwa huku si bure, kuna namna.
Si bure kuna nani. Bana sawa bana, mimi nikutakie siku njema.
Basi poa.
Bana kaka bana, njoo tuzungumze bana, njoo bana, njoo bana.
Tunazungumza, hamna shida.
Upo vizuri?
Niko vizuri ndio.
Maana mimi kila anayepita hapa lazima nizungumze naye. Wanakuita nani kwanza majina yako?
Naweza nikasema kwa majina naitwa Kasim Ramadhani Sultani Mataba.
Ah, Sultani Mataba. Bango umeliona?
Bango nimeliona.
Wewe bana, ili bango nimeambiwa kwamba bwana miongoni mwa watu ambao walishuhudia linawekwa wekwa, Mr. Kasim bwana ulishuhudia. Tujalie kidogo ilikuwaje kuwaje?
Naweza nikasema nimeshuhudia kutokana mimi ndio sehemu husika ambao naofanyia mishe zangu hapa.
Kwa mara ya kwanza nilivyofika hapa nilikuta bango tu ambalo likiwa linaelezea masuala ya nini, masuala ya kijani, kuhusiana na mazao, biashara mbalimbali, umeona? Lakini baada ya hapo likaja lile bango likatolewa. Baada ya kutolewa akakaa kama siku mbili tatu, akaja akaweka bango lingine. Baada ya kuweka bango lingine likakaa kama siku mbili tatu tena wakaja wakalitoa wakalirudisha lile lile la kijani kibichi.
La kijani kijani lile.
Basi baada ya kukaa tena ndo wakalitoa, walivyotoa akakaa kama siku mbili tatu. Sasa jana usiku mida kama kwenye saa moja moja walikuja na vifaa vyao wakapaki gari kule, wakasema ah, bwana tunakuja baadaye kwa sababu tunakuja kurekebisha hata hapa, tunataka tuje kuweka bango usiku. Ah, nikaambia hamna shida. Basi wakaacha vifaa wakaondoka. Kweli kufika mida kama saa 3 naenda saa 4 wakaja, walivyokuja wakashusha hilo bango lao. Basi wakapanda hapo juu wakalipandisha, ndio wakalitandika. Baada ya kulitandika ndo naona bango kama hilo.
Ah, unaona mnara. Sasa wewe bwana ulikuwa wewe kichwani kwako ulikuwa unafikiri labda unaweka bango la aina gani?
Mimi kwa kichwani kwangu, kwa fikra zangu nilijua naweka tu katika yale mabango kama wanawekaga siku zote.
Ya kawaida yale. Unakutana na mkono.
Labda bango la Tigo au Airtel, na sasa nakutana tena na mkono.
Sasa unakutana na mkono. Wewe kwanza mwanachama wa timu gani?
Mimi naweza nikasema ni mwanachama wa timu ya Simba.
Ah, ndo wale wenye mkono wao.
Wenye mkono wetu hapo.
Umeona pale wameweka bana mkono. Ulipoona tu ule mkono umewekwa pale. Wewe kitu gani kilikujia kichwani?
Mimi kwa kweli kwa haraka haraka nimeona kama ni ushamba wa aina fulani hivi.
Okay.
Kwa sababu ukichukulia huu ni mchezo wa kawaida, na kama ukiangalia mboni Simba tayari kashamfunga Yanga magoli 5. Lakini mboni hawajawahi kuweka mabango kama hivi. Lakini wao hizo goli 5 kuzipata hapo juzi kati tu basi paka mabango tena makubwa, afu tena kwa kuonesha msisitizo 5 lile bonge la 5, afu ile moja umeifanya kuwa ni ndogo. Kwa nini?
Kwa ndogo.
Na kati 5 na moja moja si ndio ya kwanza? Ilitakiwa basi ile moja nayo ingekuwa kubwa.
Kubwa.
Hata kama ndio inajulikana umefungwa moja ungelifanya kubwa.
Ah, yani kwamba ule mnamba 5 umekuwa mkubwa.
Ule mnamba 5 wamekeka kadogo, yani umekidharau sana kadogo, lakini sasa ungefanya tu ile moja kuwa ni kubwa au zilingane basi.
Afu kale kamoja kadogo. Au zilingane. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa bana. Lakini haijakuumiza.
Kusema ukweli kuniumiza hizi kuniumiza, kwa sababu kama ingekuwa sijawahi kuwagonga na wao hizo goli 5 hapo ningeumia.
Haiwezi kukuumiza. Hapo ungeumia.
Lakini tushawagonga za kutosha 5 6, tushawapiga tena 5 bila 6 bila. Hiyo yumi.
Sawa sawa bana, mimi ni mchezo.
Ni kawaida, ni mchezo bwana.
Sawa bana, bwana Matwebe, nimelipatia jina lako.
Matwaba.
Matwaba. Nikutakie bwana siku njema. Bwana, hapa ni katika barabara ya Al Hassan Mwinyi ambapo kama ambavyo unajionea bango la ule mnara wa 5G limebandikwa barabarani kabisa. Kila anayepita anaweza kuliona na kila mmoja anaweza kujua ni kwa namna gani. Bwana, mambo vipi?
Ai, bwana shwari, niko poa.
Upo vizuri? Wanasema hapa na wapi?
Hapa ni Moroko, ukiwa kama daraja la Salenda unakuja.
Unakuja hivi. Wewe mwenyewe umetokea maeneo gani?
Mimi nimetokea Moroko huko.
Umetokea Moroko. Kilichokuleta hapa au ni kuja kuangalia bango au ulikuwa kwenye mishimishi zako tu ukaliona?
Hilo bango bana nimeliona mtandaoni. Baada ya kuliona mtandaoni nikasema sio vibaya kuja nilione.
Ah, uje uhakikishe.
Nije nihakikishe. Nimekuja kwa kweli, wanatutia aibu sana. Simba wanatutia aibu.
Ah, wewe mwenyewe mnyama.
Mimi mwenyewe mnyama lakini da sio poa bro.
Wewe umekuja hapa unakutana na 5, unakutana na kamoja kenye kadogo kadogo.
Kamoja kadogo.
Unaona kama wanawatia aibu hivi.
Hii aibu hii tano, yani tano kubwa.
Hii aibu. Kila anayepita anaona.
Mwanangu na machungu sana, ila Yanga wanachotutetea sio kizuri
Bwana, unaamini ni kama wanawatia aibu hivi.
sana, wanatutia aibu sana.
Una kipi sasa cha kuzungumza baada ya kuona ili bango la 5-1 bana?
Hapo bwana, embu mimi nilichokuwa naona, embu wajaribu kupanga nani vizuri bwana, viongozi waweke sawa, maana hii sio nani tena hii. Hii ni aibu. Tushazoea kuona Simba na Yanga wakifungana 2-1, ila sio kwa mfumo huu.
Yameisha. Kihatua hii.
Hatua hii tena tunaanza kubandikiana na mabango kabisa. Jamani, hii si aibu hii eh? Bwana, mimi naomba uongozi waangalie hili swala,
Ilisijirudie tena bana.
sijirudie tena bwana.
Sawa sawa. Bana, mimi nikushukuru sana.
Haina shida.
Hapa kama alivyokueleza ni barabara ya Al Hassan Mwinyi, na mpaka hivi sasa nimezungumza na mashabiki wa Simba kwa ukubwa.
Kila mmoja akionekana kama kushangazwa hivi na hichi ambacho kimetokea hapa. Pengine nikipata na mashabiki wa Young Africans nika level ama nikaweka level ule uzani itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini mpaka hivi sasa wanaopita pita hapa ni mashabiki wa Simba. Ridhika na hicho kwanza, walitoe. Njoo bwana, njoo bwana, njoo bwana, njoo. Ananiambia walitoe liba. Vipi bwana?
Habari habari.
Kama mbona kama jazba zimepana, tusogee kwa hapa kidogo.
Sisi mbona tumewafunga 5-0, lakini hatukuweka mabango kama haya. Huu ni udhalilishaji. Kwanza hili jambo limeshapita.
Yaani kama wenyewe wanasema hii bado haijaisha.
Hapana, mamlaka husika zipo. Kwa ajili gani hazihusiki na kunini kuangalia huu udhaifu? Huu ni udhaifu, udhalilishaji huu.
Okay.
Watoe hili bango bwana.
Inakuumiza.
Inaniumiza sana. Watoe bwana hili bango.
Bwana, kwa hiyo unadhani wapi inabidi pakae sawa ili na nyinyi mwisho wa siku mweke vitu level?
Hapana, hapana. Utani wa jadi ni urafiki.
Ni urafiki.
Ushanifunga 5-1, mimi nilikufunga 5-0. Mbona mimi sikuweka mabango? Waache bwana, mamlaka husika zipo, ziangalie hili swala. Serikali za mitaa za mtaa huu zipo. Watoe haya mabango, huu ni udhalilishaji huu.
Wanakuita nani bwana?
Mimi bwana naitwa Rajabu Mbwambo.
Rajabu. Basi bwana Rajabu, mimi nikutakie siku njema bwana.
Basi sawa, asante.
Sawa sawa. Ni kama hivyo, kila mmoja anayepita hapa ni shabiki wa Simba na anazungumza hivyo. Kila mmoja anaonekana kama kushangazwa zaidi. Nikipata mashabiki wa Young Africans nitakuletea hapa na utaweza kuwaona. Mimi naitwa Jadu, nipo na Wilvin Trends.